Jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi limeambiwa leo kwamba upekuzi wa wahandisi kwenye nakala za simu tamba umeonyesha kwamba Kidero na Tunoi hawakuwahi kukutana jinsi ilivyodaiwa kwenye hati ya kiapo ya mwanahabari Geoffrey Kiplagat. Haya yanajiri huku gavana Kidero akifika mbele ya jopo hilo na kukanusha kuwahi kutoa mlungula. Hussein Mohamed amefuatilia kwa kina kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shaka Kwach, swear by Almighty God.
Mashahidi wanne walifika mbele ya jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi. Mhandisi kutoka kampuni ya Safaricom alifika kuelezea mengi kuhusu mitandao ya simu za rununu na arafa kubaini iwapo Kidero na Tunoi waliwahi kukutana.
No, we don't keep any content.
Don't keep at all.
We don't keep any content. So we don't listen to voice calls, we don't keep content, we don't know the content of an SMS. And remember, when information leaves your phone, including the voice call, it is encrypted.
Shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth.
Kufuatia swala zima la simu za waliodaiwa kuwa katika swala zima, inspekta anachunguza swala hilo alieleza jopo hilo kuwa waliotajwa katika swala zima hawakuwa mahala pamoja kama ilivyodaiwa katika hati ya kiapo ya mwanahabari Geoffrey Kiplagat.
On 4th November 2014, both of Mr. Kiplagat's mobile number were active different areas at the same time.
Yeah, but are you able to tell us which areas?
The second page.
Where were they?
The second page is there.
We know that they are in different areas, but what areas?
The first number for Mr. Kiplagat was within Nairobi West area at 9:06:54 a.m.
Waiyaki Way?
It's not possible.
It's not possible.
Yeah.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero pia alikana kuwahi kukutana na Geoffrey Kiplagat.
Would you know whether Mr. Kiplagat was ever used that entrance?
I don't know, because I don't know whether he ever came to City Hall.
Very well. Did you ever authorize him to use that entrance?
I don't know him, so how would I have authorized?
Kufuatia kauli hizi, wakili wa Tunoi Fred Ngatia alitaka mwafaka wa haraka, huku mwenyekiti wa jopo hilo Sharad Rao akitarajiwa kuongoza jopo hilo kutoa kauli yao hapo kesho kabla ya kuwasikiza mashahidi wawili wa mwisho. Huku wakili wake Jaji Philip Tunoi Fred Ngatia akitaka kuamuliwa kwa kesi hii kwa mapema, bado jopo hili halina budi kuangazia kauli itakayotolewa na mahakama ya juu hapo kesho wanaposikiza kesi inayomzingira Jaji Philip Tunoi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.